Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu imetimia saa 12 kamili asubuhi, ni sawa na saa 1 kamili asubuhi ukanda wote wa Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo haya ya Amka na BBC asubuhi hii, maafisa waandamizi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Marekani wamewasili Ukraine ili kujadili juhudi za kumaliza vita na Urusi. Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas huko Gaza inasema watu 25 wameuawa katika wimbi jipya la mashambulizi ya Israel. Na tunaangazia nini kinakwamisha kupatikana suluhu ya kudumu kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine.
Ukraine bado anaendelea kupata misaada. Angekuwa amesimama peke yake, huenda mgogoro huu ungekwisha kuisha mapema, lakini Urusi naye hayuko tayari kuweza kuweka silaha chini. Njia za kidiplomasia ambazo zinatumika kwa sasa ni njia ambazo ni hafifu.
Alhamisi ya Novemba 20. Kulia kwangu hapa studioni, kwanza mwenzangu Halima Nyanza na kusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Halima, karibu.
Asante Skola na habari msikilizaji. Rais Donald Trump amesema atafanya kazi kusaidia kumaliza vita nchini Sudan kufuatia ombi la mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman ambaye yuko ziarani nchini Marekani. Akizungumza katika mkutano wa uwekezaji kati ya Marekani na Saudia, Rais Trump amesema kujihusisha na mzozo wa Sudan haikuwa ajenda yake mpaka pale kiongozi huyo wa Saudia alipomwomba kufanya hivyo.
His Majesty would like me to do something very powerful having to do with Sudan.
Mwana wa mfalme angependa nifanye kitu chenye nguvu kinachohusiana na Sudan.
It was not on my charts to be involved in that.
Haikuwa mipango yangu kujihusisha na hilo.
I thought it was just something that was crazy and out of control.
Nilidhani ni kitu cha kijinga kisichoweza kudhibitika, lakini naona jinsi ilivyo muhimu kwako na kwa marafiki zako wengi walioko humu.
But I just see how important that is to you and to a lot of your friends in the room.
Sudan, tutaanza kufanyia kazi swala la Sudan.
Sudan, and we're going to start working on Sudan.
Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kusaini muswada kuidhinisha ofisi ya mwanasheria mkuu nchini humo kutoa hadharani nyaraka za uchunguzi juu ya kesi ya uhalifu wa kingono inayomhusu marehemu Jeffrey Epstein. Ofisi hiyo ina hadi siku 30 kuweza kuzitoa. Jana Jumanne, kwa kauli moja, bunge la Senate liliidhinisha muswada huo baada ya kupigwa kura kwa wingi na baraza la wawakilishi kuilazimisha ofisi ya mwanasheria mkuu kufanya hivyo. Nyaraka hizo zinaweza kufichua juu ya watu mashuhuri waliomfahamu au waliotumia mtandao wa Epstein wa wasichana wadogo kwa ajili ya ngono. Rais Trump amekanusha kuhusika. Ripoti mpya iliyotolewa na shirika la afya duniani WHO inaonyesha kuwa karibu mwanamke mmoja kati ya watatu duniani amepitia ukatili wa kingono ama unaofanyika majumbani. Zaidi na Esther Luambano.
Kulingana na ripoti hiyo pia, hatua zilizochukuliwa hivi karibuni kupunguza bajeti za misaada ya kigeni kumefanya miradi mbalimbali ya kupambana na ukatili wa kijinsia kufungwa. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus ameuelezea ukatili dhidi ya wanawake kuwa ni moja ya dhuluma kongwe dhidi ya ubinadamu na uvunjifu wa haki uliosambaa. Lakini amesema licha ya kuwa kuna matukio mengi, hatua zinazochukuliwa ni kidogo.
Na ripoti mpya ya ukaguzi wa hesabu ya Umoja wa Ulaya imeonyesha kuwa mabilioni ya dola yanayotumiwa na umoja huo kukabiliana na njaa barani Afrika katika kipindi cha muongo mmoja uliopita hajafikia walengwa waliokusudiwa au yamekuwa na matokeo kidogo. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu huyo Halima Nyanza. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika Voice of Busoga na Voice of Muhabura kule nchini Uganda. Kenya ni Gulf Radio, DRC Radio Muungano Beni pamoja na Lizard Radio. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia msikilizaji hukujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya BBC Swahili, kadhalika na ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Maafisa waandamizi wa Pentagon wamewasili Ukraine ili kujadili kile kinachojulikana kama juhudi za kumaliza vita na Urusi. Timu hiyo ikiongozwa na waziri anayehusika na masuala ya jeshi Dan Driscoll inatarajiwa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev leo Alhamisi, ambapo atarejea kutoka ziara yake kule Uturuki. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Ripoti zilianza kuibuka Jumatano kwamba Marekani na Urusi zilitayarisha mpango mpya wa amani uliokuwa na makubaliano makubwa kutoka Ukraine. Hata hivyo, Kuna ripoti rasmi za kuthibitisha kutoka Washington wala Moscow kuhusu mpango huo. Mapema watu 26 waliuawa na ndege isiyo na rubani katika shambulio la Urusi katika mji wa magharibi wa Ukraine wa Ternopil, kwa mjibu wa maafisa wa usalama wa mji huo. Urusi ilianzisha uvamizi kamili dhidi ya nchi ya Ukraine mnamo mwaka 2022. Waziri wa Marekani anayeshughulika na jeshi Dan Driscoll ameungana na mkuu wa wafanyikazi wa jeshi la Marekani Jenerali Randy George, kamanda mkuu, na mwenzake wa bara Ulaya Jenerali Chris Donahue na Meja Sajenti Michael Wimmer. Dan Driscoll na Jenerali Randy George ndio maafisa wakuu wa kwanza wa kijeshi wa Marekani kufanya mazungumzo katika mji mkuu wa Ukraine tangu Rais Donald Trump aingie madarakani mwezi Januari. Picha ya hapo siku ya Jumatano ilionyesha mkuu huyo wa majeshi nchini Marekani Driscoll akikutana na waziri wa ulinzi wa Ukraine Denis Shmyhal. Katika chapisho kwenye mtandao wa X baadaye, Shmyhal alisema walizungumzia hatua za kutekeleza makubaliano ya kihistoria ya ulinzi yaliyoafikiwa na Rais Zelensky na Rais Trump. Hapo awali, afisa wa Ukraine aliambia CBS, mshirika wa BBC Marekani, kwamba mazungumzo kuhusu safari hiyo yatazingatia hali ya kijeshi pamoja na mipango ya uwezekano wa kusitisha mapigano. Haya yanajiri wakati ambapo vyombo kadhaa vya habari vinaripoti kwamba Marekani na Urusi zimeandaa mapendekezo ya kibinafsi juu ya jinsi ya kumaliza vita. Mjumbe maalum wa Rais Trump Steve Witkoff na mjumbe wa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin Kirill Dmitriev wanaaminika kuhusika katika kufanyia kazi mpango huo wa amani wenye vipengele 28. Mbunge na naibu waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Ivana Klympush anaelezea kutoridhishwa kwake kuhusu pendekezo hilo.
Giving the piece of your body to a alligator or another predator is not going to stop that predator from eating you.
Kutoa kipande cha mwili wako kwa mamba au mwindaji mwingine hakutamzuia mwindaji huyo kula nyama yako. Na hilo ndilo hasa litakalofanyika ikiwa mpango huu utalazimishwa kwa Ukraine.
And that's exactly what will be happening if this plan will be pushed upon Ukraine.
BBC imeitaka ikulu ya Marekani na mwakilishi wa Witkoff kutoa maoni yake, lakini haikufanikiwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alionekana kupuuza ripoti hizo. Makubaliano yoyote yaliyofikiwa wakati wa mkutano huo wa siku moja hayajawekwa wazi. Rais Zelensky amerudia kukataa makubaliano kuhusu kuchukuliwa kwa eneo lolote la Ukraine na Urusi. Kiev na washirika wake wa magharibi, ikiwa ni pamoja na Marekani, wamekuwa wakitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja, lakini Moscow imekuwa ikikataa wito huo hadi pale Ukraine itakubali matakwa yake.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas inasema kwamba Wapalestina wasiopungua 25 wameuawa kwenye mashambulizi ya Israeli kote ukanda wa Gaza. Kulingana na waokoaji, watu 10 wakiwemo mwanamke na msichana mdogo waliuawa wakati jengo la wizara ya mali za kidini katika eneo la mashariki la uko Zeitun na jiji la Gaza liliposhambuliwa. Zaidi na Victor Kenani.
Jeshi la Israeli limesema limevamia malengo ya kigaidi ya Hamas baada ya kusema kwamba watu wenye silaha walishambulia eneo ambako wanajeshi wake walikuwa wakifanya operesheni katika mji wa kusini mwa Khan Yunis, jambo ambalo ni ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano ya wiki 5. Kuchipuka upya kwa ghasia kunakuja baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio lililounga mkono mpango wa amani wa Gaza uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump ili kumaliza miaka miwili ya vita vya maangamizi. Mahamud Basal, msemaji wa wakala wa uokoaji wa raia unaoendeshwa na Hamas huko Gaza, aliambia BBC kwamba mashambulizi ya anga na mizinga ya Israel yalipiga maeneo kadhaa katika jiji la Gaza na Khan Yunis muda mfupi baada ya jua kutua siku ya Jumatano. Alisema mashambulizi hayo yalikuwa hatua kubwa ya kuongeza mvutano baada ya siku kadhaa za utulivu. Idara ya uokoaji iliripoti kuwa shambulio hilo katika eneo la Zeitun lilisababisha uharibifu mkubwa kwa jengo la Wizara ya Mali za Kidini na majengo jirani, na ikachapisha video inayoonyesha waokoaji wake wakionekana kuwapata watu wawili waliokuwa wamefunikwa na vifusi. Picha zilizochapishwa na shirika la habari la Anadolu wakati huo huo zilionyesha miili ya watoto watatu wadogo iliyodaiwa kupatikana katika eneo hilo. Katika tukio tofauti huko jiji la Gaza, mtu mmoja aliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa wakati droni ilipolipua kundi la watu kwenye makutano ya Shejaia katika barabara ya Salah al-Din, barabara kuu ya Gaza kutoka kaskazini hadi kusini, kulingana na Bwana Basal.
Ni Victor Kenani. Kongamano linalounganisha wataalamu mbalimbali wa afya kutoka kote barani Afrika limeanza jijini Nairobi nchini Kenya. Linafanyika chini ya mada inayoonyesha na kusema Kuondoa ukoloni afya wa dunia katika enzi za mabadiliko ya kidijitali linalenga kufikia upya misaada, lakini pia na ushirikiano wa Afrika inapotafuta mustakabali wake muhimu kwenye masuala ya afya. Hii ni sambamba na kuiweka Afrika katika wakati mzuri ili kuunda mustakabali mzuri zaidi wa afya duniani unaoendeshwa na teknolojia. Kuondoa ukoloni wa Afrika wa afya ya ulimwengu kuna maanisha nini kwa Afrika? Nimezungumza na Daktari Anton Mveyange akiwa Nairobi nchini Kenya.
Kuondoa ukoloni katika nadharia au katika minajili ya afya ya ulimwenguni, tunazungumzia mambo mengi, lakini kubwa tunazungumzia suala la nguvu na nafasi ya upendeleo za magharibi zinazo dhidi ya nchi za dunia ya tatu, hususan Afrika. Unaweza ukajaribu kuona ukoloni kwa kiasi gani unashinikiza au unaendeleza mtazamo ya watu, namna ambavyo inaziweka nchi katika nafasi ambayo inakufanya ujione ni mpweke.
Naam. Ni kwa nini imefikiriwa kwamba kunahitajika misaada upya na ni muhimu katika sekta ya afya hasa barani Afrika?
Hii imekuwa ni mwamsho mzuri kwa nchi zetu kuanza kuthamini na kutambua umuhimu wa kuwekeza kwenye afya na rasilimali watu, umuhimu wa kuwekeza kwenye elimu zetu bila kutegemea wadau wa maendeleo kutoka nje ya nchi zetu. Umeona mwaka huu kwa mfano, nchi nyingi za Kiafrika zimeongeza bajeti inayoelekeza katika sekta ya afya. Ni kitu kizuri kwa sababu lazima tuwekeze katika afya yetu, katika maendeleo yetu. Hatuwezi kutegemea wenzetu wanaotoka nje katika kila jambo. Lazima kama Afrika tuanze sasa kujitegemea na kujipambanua, kusimamia yale ambayo ni ya kwetu.
Nini mataifa yanatakiwa kufanya hasa barani Afrika ili kuweza kutatua changamoto za ubia wa afya kote duniani? Kama ulivyogusia hapo mwanzo, kukatizwa kwa ufadhili kutoka Marekani kumetatiza pia sekta nyingi za afya hasa kwa bara la Afrika.
Lazima tubadilishe mtazamo. Hii hali ya kupenda kutegemea sana ni changamoto. Kwa lazima tubadilishe mtazamo wetu, maono yetu kama Afrika. Lazima sasa Afrika hiyo ianze kujenga njia mbadala za kufadhili baadhi ya maeneo au sekta nyeti muhimu kwa maendeleo yake binafsi. Pale ambapo tunahitaji msaada, tunaweza tukahitaji tena kikiwa kimkakati zaidi, sio tu tunachukua tu msaada kila msaada, lakini sehemu kubwa ya maendeleo ya Afrika yanatoka ndani ya Afrika. Kwa maendeleo yetu binafsi lazima tuwekeze, tufikirie tofauti, tuwe na mikakati mbadala, tuwe na mikakati madhubuti, tuweze kudhibiti matumizi ya pesa za umma ili ziweze kwenda kufanya kazi ile ambayo ilikuwa imewekwa. Tubadilishe mitazamo yetu, tubadilishe namna ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto bara la Afrika inakutana nazo, na hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza kujiletea maendeleo madhubuti.
Nam, Daktari Anton Mveyange huyo nimezungumza naye kutoka Nairobi. Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani, nambari 14, Victor Twenzetu.
Asante Skola. Tunaanza na mataji na beki wa kulia wa Morocco Ashraf Hakimi amepata tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 2025 katika tuzo za shirikisho la soka Afrika CAF zilizoandaliwa Rabat katika usiku uliokuwa na mafanikio kwa taifa mwenyeji. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 aliwashinda nahodha wa Misri Mohamed Salah na mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen baada ya kusaidia klabu yake ya Paris Saint-Germain kutoa ubingwa wa Ufaransa na taji lao la kwanza kabisa la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hakimi ambaye alikosa nafasi hiyo ya juu mwaka 2023 na 24 amekuwa Moroko wa kwanza kushinda tuzo hiyo tangu Mustafa Haji mwaka 98. Wakati huo huo, nahodha wa Moroko Ghizlane Chebbak alishinda tuzo ya wanawake akiwashangaza wengi baada ya kuwashinda nahodha wa Nigeria Rashidat Ajibade na mchezaji mwenzake wa Atlas Lions Sanaa Mssoudy. Na Clement Mzize anayechezea Young Africans pia alitajwa kama mshindi wa goli la mwaka kutokana na bao lake dhidi ya TP Mazembe. Bao hilo lilipigiwa kura na mashabiki. Tukiendelea masuala ya kandanda, Arsenal imetangaza kuwa itasitisha udhamini wake wa miaka 8 na Visit Rwanda mwisho wa msimu wa mwaka 2025-26. Ushirikiano huo wa nembo kwenye mkono wa jezi ulianza mwaka 2018 na mkataba wa sasa unaripotiwa kuwa na thamani ya pauni milioni 10 kwa mwaka. Hata hivyo, mkataba huo umewekwa kikangoni kufuatia kuongezeka kwa machafuko katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapakana na Rwanda, ingawa mwafaka wa makubaliano ya amani kati ya waasi na wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na serikali ya Kongo ulisainiwa mapema wiki hii. Katika taarifa, Arsenal ilisema kuwa klabu hiyo na bodi ya maendeleo ya Rwanda wamekubaliana kwa pamoja kusitisha mkataba huo. Mnamo mwezi Aprili, Paris Saint-Germain waliongeza udhamini wao wa Visit Rwanda hadi mwaka 2028 huku Atletico Madrid wakisaini mkataba wa miaka 3 kuweka nembo hiyo kwenye jezi ya wanaume na wanawake msimu huu.
Tugeukia mpira wa kikapu na LeBron James amekuwa mchezaji wa kwanza kushiriki katika misimu 23 mfululizo ya NBA baada ya kuichezea Los Angeles Lakers siku ya Jumanne. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikosa mechi 14 za mwanzo wa msimu kutokana na jeraha alichangia pointi 11, pasi 12 za kufunga na mipira mitatu ya ubao katika dakika 30 za ushindi wa 140 kwa 126 dhidi ya Utah Jazz. LeBron ambaye ni mfungaji bora wa historia ya NBA alivunja rekodi ya Vince Carter kucheza misimu 22 mfululizo huku mpira yake miwili ya 3-pointer ikimfanya kumpita Reggie Miller na kutinga nafasi ya 6 kwenye orodha ya wahusika waliowahi kufunga 3-pointers nyingi zaidi katika historia ya NBA. Nitakomea hapo spoti kwa sasa. Shukran Skola.
Hii ni BBC Amka na BBC. Habari kuu ni pamoja na maafisa waandamizi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Marekani watawasili Ukraine ili kujadili juhudi za kumaliza vita na Urusi. Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas huko Gaza inasema watu 25 wameuawa katika wimbi jipya la mashambulizi ya Israel. Na muda mfupi ujao tunaangazia nini kinakwamisha kupatikana suluhu ya kudumu kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Hii ni BBC. Na munaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na tayari imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo kwa Maziwa Makuu, sawa na saa 1 na dakika 16 asubuhi ukanda wote wa Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Matangazo ya asubuhi ya Amka na BBC yamemgusa pia msikilizaji wetu Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam. Yeye sasa anampa hongera sana Clement Mzize kwa kutoa tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika. Anasema ni hatua kubwa sana kwa timu ya Yanga kule Tanzania, lakini pia na taifa kwa ujumla wake. Asante kwa maoni yako. Tovuti yetu pia msikilizaji ya BBC news.com ina taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa hii hapa. Je, chama cha Raila Odinga kitamudu hadi uchaguzi ujao? Taarifa hii inapatikana hapa, imewekwa dakika 4 tu zilizopita, unaweza kaisoma makala hii ndefu. Lakini mwili wa Joshua Mollel umewasili Tanzania. Taarifa hiyo inapatikana hapo. Chadema ACT waikataa tume ya uchaguzi ya Oktoba 29, CCM inaunga mkono. Taarifa hiyo pia inapatikana hapa. Lakini kwa nini Donald Trump ameshindwa kushawishi Putin kumaliza mzozo wa Ukraine? Na mke wa Besigye amshutumu Rais Museveni kumwandaa mtoto wake kumrithi. Taarifa hiyo pia na nyingine zinapatikana katika tovuti yetu ya BBC Swahili. Sasa makala hii ya kwa nini Trump ameshindwa kumshawishi Putin kumaliza mzozo wa Ukraine ndicho ambacho tunakiangazia, ambapo mvutano kati ya Urusi na Marekani umeongezeka katika Urusi na Ukraine umeongezeka katika siku za hivi karibuni, na Marekani pia imewekea vikwazo vipya makampuni ya mafuta ya Urusi, lakini pia wakati huo Kremlin ikifanya majaribio ya makombora yake ya masafa marefu chini ya maji. Nchi zote mbili zimesema zinaweza kuanza tena majaribio ya nyuklia. Alipoingia madarakani, rais wa Marekani Donald Trump aliahidi kukomesha vita nchini Ukraine, lakini pia kufikia amani na Vladimir Putin, rais wa Urusi. Hata hivyo, vita vinaendelea kushuhudiwa na Marekani na Urusi zimekuwa zikitupiana lawama baada ya mapendekezo. Hilo likiwa linajiri, maafisa waandamizi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Marekani wamewasili Ukraine ili kujadili juhudi za kumaliza vita na Urusi. Lakini la kujiuliza, kwa nini jaribio la Rais Donald Trump kutegemea jitihada binafsi za kidiplomasia kati yake na Vladimir Putin hazijazaa matunda hadi sasa? Moja kwa moja nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia Godwin Gondwe kutoka Tanzania.
Njia ambazo anazitumia Rais Donald Trump katika kusuluhisha mgogoro huu zinakuwa ni za kibinafsi zaidi kuliko ambavyo zingekuwa katika mfumo rasmi wa usuluhishi, kwa sababu usuluhishi wote ambao unafanywa na yeye unategemeana na muono wake binafsi, anaonaje vita, angetamani nini kitokee, ushawishi wake kwa Vladimir Putin, bila kujali maslahi mapana ya mataifa ambayo yanapigana Urusi na Ukraine yenyewe, lakini na nini Marekani na mataifa magharibi yangehitaji kuona mustakabali wa vita hiyo. Kwa hiyo hali yake ya kubadilika badilika kila wakati inapelekea usuluhishi hiyo kuwa mgumu au kuchukua muda mrefu kama ambavyo tunaona sasa.
Godwin Gondwe, inaonekana msukumo mkubwa wa kupatikana kwa amani upo kutokea upande wa nchi za magharibi ukiongozwa na Marekani na si Urusi na washirika wake. Kwa nini?
Urusi kama Urusi ni nchi ambayo inatumia mgogoro huo kama njia mojawapo ya kurudi katika nafasi ya moja la taifa yenye nguvu, kwa sababu ilivyosambaratika iliyokuwa Sovieti iliacha Urusi kuwa taifa ambalo limeaibika. Kwa hiyo sasa hivi haiko tayari kuendeshwa tena na Marekani au mataifa ya Magharibi katika kuamua mustakabali wake au mustakabali wa vita ambayo yeye anaipigana. Lakini kwa mataifa ya Magharibi pia wanachochea mgogoro huo kuisha kwa sababu wana maslahi ya moja kwa moja na Ukraine na wana maslahi moja kwa moja na ukanda huo. Hivyo basi kuendelea kwa vita hiyo kunapelekea wao kuendelea kutoa misaada ambayo inagharimu uchumi wao, inagharimu mikakati yao, lakini inagharimu vile vile mahusiano ambayo nchi ambazo ziko nyuma yao na zile ambazo ziko nyuma ya Urusi zinaendelea katika kufanya mgogoro huo kuwa katika sura ambayo tunaiona hivi sasa.
Kwa kuzungumzia hayo kwamba tunaona bado mgogoro unaendelea, mashambulizi kwa pande zote mbili, yaani Urusi na Ukraine yanaendelea. Hii inatoa ishara gani katika juhudi za upatikanaji wa amani, na imekuwa sasa ni kitendawili tangu zimeanza mpaka hii leo?
Tuoni juhudi za dhati za kumaliza mgogoro, kwa sababu Ukraine bado anaendelea kupata misaada. Angekuwa amesimama peke yake, huenda mgogoro huu ungekwisha kuisha mapema, lakini Urusi naye hayuko tayari kuweza kuweka silaha chini. Kwa hiyo basi tunaona kwamba njia za kidiplomasia ambazo zinatumika kwa sasa ni njia ambazo ni hafifu, ambazo haziendani na nguvu ya mgogoro wenyewe. Hivyo basi huenda ipo haja ya kuweza kubadilisha aidha msuluhishi au kubadilisha aina ya watu ambao wangeweza kutia mkazo kwa pande zote mbili katika kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye meza ya mazungumzo na kutafuta suluhu ambayo inaweza ikakomesha vita hiyo.
Katika kutafuta suluhu, ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kutimizwa kwa masharti ambayo Urusi imeyaweka ili kuweza kufikia mwisho wa vita hivi, ikiwemo kupata sehemu ya ardhi ya Ukraine? Godi Ngonde.
Bado ni ngumu kwa sababu bado Ukraine anaendelea kupata misaada ya silaha, anaendelea kupata misaada ya taarifa, lakini anaweza hata Urusi na yeye kwa upande wake anapata msaada wa silaha pamoja na askari katika kupigana katika maeneo hayo. Kwa hiyo bado vita inaonekana inachukua muda mrefu. Sasa ni lini itakwisha bado inakuwa ni kitendawili kidogo, lakini tunaamini kwamba katika historia, katika diplomasia hakuna mgogoro ambao umedumu milele. Bado jitihada zinaweza zikatumika katika pande zote mbili na kuhakikisha kwamba vita itafikiwa kikomo. Kama sio sasa basi ni hapo baadaye, lakini kwa hakika vita hii itaweza kuisha siku moja.
Miaka mitatu sasa, unaposema vita hii huenda itafikia kikomo, unadhani vitu gani ambavyo havijatiliwa mkazo, vikitiliwa mkazo tunaweza tukaona vita ikimalizika kati ya Urusi na Ukraine?
Vitu ambavyo vinatakiwa vitiliwe mkazo ni namna gani vita hii ilianza. Wakiweza kuweza ku address, wanasema ku address root causes, kuangalia visababishi vya mwanzo kabisa ambavyo vilipelekea vita hii kutokea, inaweza ikawa ni ahueni kwa pande zote mbili, kwa sababu sasa hivi bado wanatunishiana misuli. Urusi akiamini kwamba ana uwezo wa kuendelea na muda na vita hii hata kwa muda mrefu, lakini Ukraine naye akiamini kwamba kwa kupata misaada kutoka mataifa magharibi naye anaweza kuendelea na vita hii kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu matakwa yale ambayo Ukraine ambayo Urusi amekuwa akiyahitaji yanaonekana kwamba ni magumu, baadaye watachoka, kwa sababu pande zote mbili zinapata madhila ya vita hii, zitachoka na mwisho wa siku watakubaliana, kama si kupata zote basi walau vitu vichache ambavyo Urusi anavihitaji, lakini vitu vichache ambavyo pia Ukraine anavihitaji vinaweza vikakubaliwa katika meza ya mazungumzo, na mwisho wa siku wakaamua kwamba mimi nitapata vichache na wewe utapata vichache kwa gharama ya kupoteza hivi na wewe ukipoteza hivi, mwisho wa siku kutakuwa na makubaliano.
Kwa kumaliza, unadhani kuna diplomasia ya kitofauti ama ya kipekee yake ambayo itahitajika ili kuvimaliza kabisa vita hivi vya Urusi na Ukraine?
Diplomasia pekee ambayo inaweza ikatumika ni mazungumzo. Mazungumzo hayajawahi kushindwa katika kumaliza mgogoro wa namna yoyote. Yanaweza yakachukua muda mrefu, lakini yatafikia kikomo kuweza kumaliza suluhu ya jambo husika. Kwa hiyo tutoe muda bado, tukiamini kwamba zipo vita ambazo zishapigana zaidi ya miaka 30. Kwa mgogoro huu kwa miaka ambayo imepiganwa, bado juhudi za kidiplomasia zitaendelea kufanyika mchana na usiku, lakini zikiwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba mgogoro husika unaisha na kumalizwa moja kwa moja. Kukaa wao kwa wao ni jambo mojawapo, lakini vile ambavyo vinawapelekea wao kuto kukaa ni sababu kubwa zaidi kuliko wao kukaa. Na ndio maana tunaona kwamba wao bado wana kila rais mmojawapo ana ego binafsi, huyu akiona kwamba ameonewa na huyu akiona kwamba mwenzangu anashurutishwa kufanya haya anayoyafanya. Kwa hiyo bado nguvu ya mtu wa tatu katika kuhakikisha kwamba hawa wanakaa pamoja inahitajika zaidi kuliko wenyewe kukaa wawili, kwa sababu nguvu zao katika uwanja wa vita zinatofautiana.
Nguvu ya tatu ukisema hivyo Gonde, na kurudisha nyuma kidogo, ukiona mtu kama Marekani, taifa lenye nguvu zaidi duniani, imeshindwa kumaliza vita hivi, nani mwingine mwenye nguvu zaidi ambaye ataingia katikati ya Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky na tukaona hatma ya kumalizika kwa vita hivi? Unamuona nani hapa?
Zipo nafasi nyingi, watu wanaamini kwamba ni lazima pawepo na taifa lenye nguvu ndio kuweza kusuluhisha, lakini mgogoro unaweza ukatumia mtu wa tatu ambaye anaweza kuwa hata si mtu, inaweza kuwa ni taasisi, inaweza kuwa ni Umoja wa Mataifa, inaweza kuwa ni Umoja wa Ulaya, inaweza kuwa ni kanisa, inaweza kuwa ni jumuiya ya Kiislamu, inaweza kuwa taasisi aina yoyote ambayo haina, tunasema haina interest katika mgogoro, aidha upande huu au upande huu. Kinachokwamisha mgogoro huu ni kwa sababu Marekani tayari ina maslahi moja kwa moja katika mgogoro, na ndio maana tunaona nafasi ya Urusi au nafasi ya Ukraine katika kutafuta suluhu imekuwa ikibadilika kadri siku zinavyokwenda.
Mtaalamu wa masuala ya diplomasia Godi Ngonde. Tamasha maarufu la kitamaduni la Nyege Nyege linaanza rasmi hii leo nchini Uganda. Tamasha hilo ambalo linafikia miaka 10 sasa linajumuisha matukio mbalimbali ya kitamaduni kutoka nchi kadhaa za Kiafrika ikiwemo wasanii wakubwa na wadogo kutoka maeneo mbalimbali duniani. Chongo Le Magnifique ni mkurugenzi msaidizi wa tamasha hili.
Ni muhimu sana kwa sababu tunasherekea kwanza tamasha yetu, na ya pili tunasherekea utamaduni ya underground music ya Afrika, kwa sababu watu wanajua ukiongelea music ya Afrika wanajua tu Afrobeat ama piano na wengine. Watu wengi hawajui kama underground music imetoka Afrika na experimental music inatokea Afrika. So huu mwaka tulifanya tuna collective 20 kutoka pande zote ya Afrika na duniani, na yeah, that is it. Itakuwa tofauti kwa sababu ya kwanza kutakuwa shutiwa ndani ya festival, pia fashion show ya Kiafrika inaandaliwa ndani ya festival kwa siku yote nne, na itakuwa pia tuna wasanii wakubwa wa kimataifa.
Lakini je, ni ipi ama lipi jukumu la tamasha hili katika kukuza utamaduni wa bara la Afrika?
Jukumu ya Nyege Nyege kutambulisha utamaduni wa Afrika, kwa sababu unajua zamani Afrika tulikuwa rejected kwa muziki yetu, mavazi yetu na vitu vingi kizalika, unaona. Lakini Nyege Nyege inasaidia. Kwa mfano Tanzania saizi wanajua, dunia inajua Singeli kupitia Nyege Nyege Festival. Dunia inajua Gom, Tarasco, Baile Funk kupitia Nyege Nyege Festival. Unaona, Nyege Nyege iko hapo kupush underground artists, wasanii wale wenye watu hawawachukue consideration, lakini Nyege Nyege inawapatia chance ya kujulikana. Kama Uganda wako na special music yao mpaka saizi watu wengine duniani hawajaielewa Atrolitronics, unaona style yao original kama Singeli Tanzania na style ya Uganda. Nyege Nyege inasaidia Afrika kutambulisha utamaduni yao.
Nam ni Chongole Magnifique huyo mkurugenzi msaidizi wa tamasha la Nyege Nyege. Tamasha hili ambalo hufanyika kila mwaka pia limeibuka kuwa maarufu kote Afrika kutokana na tamaduni mbalimbali zinazokuwemo ikiwa ni pamoja na muziki, chakula na hata vinywaji ambavyo vimekuwa vinapatikana katika tamasha hili. Na hapo ndipo ambapo natamatisha msikilizaji matangazo haya ya Amka na BBC kwa asubuhi hii, yamesimamiwa na Nasteha Muhamed, mhariri amekuwa ni Halima Nyanza, fundi mitambo ni Esther Luambano. Saa 12:30 jioni matangazo ya Dira ya Dunia usiache kusikiliza, na pia tembelea tovuti yetu na kurasa zetu kwa jina la BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, asante kwa kujumuika nami na nakutakia asubuhi njema. Kwa heri.